Vijana oye! Wamama oye! Wamama oye! Watoto wasome wasisome? Watoto wasome wasisome? Huyu ndiye Engineer Charles Osore. Asante sana, asante sana. Nilisema nitafika, nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Watoto wasome wasisome? Mheshimiwa mtarajiwa mbunge wa Butula mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Engineer Charles Osore. Mimi niko na mambo mawili tu ya kusema. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii. Pili, nashukuru sana Maina kwa mwaliko na nashukuru kwa kuunda event kama hii ya kuhakikisha watoto wetu wameenda shule. Hiyo ndio kitu ya maana zaidi. Jambo la mwisho, nimeona wanafunzi wetu wako hapa, nataka kuwahimiza mkienda shule mtie bidii. Hiyo bidii ambayo mmekuwa nayo muhakikishe mmetia hiyo bidii, ili pia siku ingine miaka ijayo pia mkuje tuweze kuweka pamoja kusaidia pia watoto wengine. Kwa hivyo ninawahimiza msome kwa bidii, tusaidie jamii zetu. Jambo la mwisho kabisa, nimeona wageni wako hapa na nashukuru sana wageni wote ambao wamekuja kuweza kusaidia watoto wetu waende shule. Wazazi wetu wa Marachi West, wazazi wetu wa Butula, nataka kuwaomba kwa unyenyekevu, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kwa heshima kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu akipenda, tumebakisha tu mwaka mmoja twende kwa election. Mimi ninawaomba, nimekuja huko mashinani, tumekaa, tumeongea. Leo sitaki kuongea mingi ya siasa, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ninaomba munisaidie hii safari. Hii safari ninaomba munisaidie tuweze kupata kiti cha ubunge ili tuweze kuinua jamii zetu na kusaidia watoto wetu hata zaidi. Wamama hoye! Tutafanya hivi hatutafanya? Tutafanya hivi hatutafanya? Sasa mimi niko na mchango yangu hapa ambaye nataka watoto waende shule. Lakini kabla nitoe, Mheshimiwa Maina, na kuanga na marafiki zangu pia hapa Marachi West.
Bora ushikilie Maina, tutafanya.
Na mimi wawezi niita hapa vile ulinipigia simu pia walinipigia simu. Wakaniambia, "Engineer, usikose bwana, tukuje tusaidie wanafunzi waende shule." Sasa mimi nitatoa pesa na hao hawajatoa pesa, lazima hao watoe pesa, nione wametoa pesa ndio nitoe yangu. Kujeni hapa bwana. Kujeni hapa bwana, mtoe pesa. Haya. Vijana power. Haya, karibu sana. Karibu sana. Maybe huyu anaitwa Lilian. Lilian Odero. Watoto wasome wasisome?
Watoto wasome na Maina na Engineer Osore.
Haya, weka pesa kwa besheni. Haya, sikia. Lilian Odero anatusaidia watoto wasome na shilingi 1,000. Makofi kwake.
Watoto wasome ama wasisome? Kwa majina naitwa Henry Otieno Kowino, team engineer, Butula Mpya. Watoto wasome.
Shilingi 1,000, makofi kwake.
Sikutaka kusimama mbeleni kwa sababu ya ule mama ambaye ameletwa hapa na mtoto wa mama ambaye aliuliwa, imeniguza penye nilikuwa nimekaa, na kwa sababu engineer ni mtu anapenda elimu, kwa roho safi napeana 3,000.
Haya, ngoja kidogo, kumbe hatujamaliza. Niko na marafiki wengi. Kuna rafiki yangu hapa pia, bwana unaitwa nani?
Pamphil, team engineer.
Pamphile anasindikiza na shilingi 500. Makofi kwake. Lakini kabla nitoe mchango wangu, mumeambiwa mwaka ujao mtakuwa mnapiga kura tu Osore, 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 Osore hapo kwa ubunge, si ndio? Kuna mama ameletwa hapa na Maina na nimeguzwa, ambaye nimesikia mtoto wake alitoka Nairobi na alirudi na anafaa aende shule. So kwa huyo specifically, huyo nitamlipia shilingi 15,000 ya huu mwaka. Alafu haya, alafu kwa hii harambee ambayo tuko nayo leo ya kusaidia watoto kwenda shule, niko na mchango wangu hapo wa shilingi 30,000. Mungu awabariki